Basi uwe na amani. Lakini naomba twende mbele za Bwana wote ambao tumepata neema jioni ya leo kwa mahali hapa, na tunakwenda kumwambia Bwana kwanza amlinde, lakini amrejeshe mtoto wetu, ndugu yetu, rafiki yetu, yeye ambaye Mungu alimtoa kuzimu, Samuel Enos. Maana jana ilikuwa aondoke na baba yake, lakini wakiwa Chanika kule
Ah, sawa.
aliondoka, alipotea. Baba yake hakumwona, na ilikuwa safari ni jana ile asubuhi. Kwa hivi mtumishi wa Mungu bado yuko hajaondoka, na mpaka ninaingia katika madhabahu hii bado alikuwa hajaonekana. Kwa hivyo ninaomba tuombe ili Bwana amrejeshe, na atamrejesha kwenye madhabahu hii ambayo aliokolewa. Malango ya kuzimu hayawezi kulishinda kanisa. Mtumishi wa Mungu mwangalizi anasema kama asiporudi leo na kesho, basi Ijumaa yetu atarudi nyumbani. Popote alipofichwa, kwenye mashimo ya kuzimu, kwenye misitu, popote alipofichwa, malaika wa Bwana wamfuate na kumrejesha. Amina. Basi nenda mbele za Bwana, tamka jina la Samuel Enos ukilia kwa machozi ya kwamba Bwana alimwokoa kwa mapenzi yake, lakini leo hii haonekani. Maana yake ni kwamba kuzimu inamvuta ama imemvuta. Twende mbele za Bwana. Mungu aliye hai, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Ninakuja mbele zako patakatifu patakatifu, kwanza nikiomba rehema, nikiomba msamaha, nikiomba huruma juu ya wako yeye uliyemtoa kuzimu, uliyemtoa kwenye tundu la kuzimu, malango ya kuzimu, Samuel Enos, katika madhabahu hii Bwana ulimwita, nguvu za giza alizokuwa nazo zikaangamia, zikateketezwa. Na sasa Yehova, na sasa Yehova, ninasimama patakatifu pako Bwana. Inawezekana hakuisikia sauti yako, inawezekana hakuitii sauti yako, inawezekana alitenda kinyume na mapenzi yako, inawezekana alitenda dhambi akaacha mlango wa kuzimu kurudi. Nami ninaomba usamehe, samehe nafsi yake, samehe kufikiri kwake, samehe Bwana, samehe upungufu katika imani yake. Kwa jina la Yesu Kristo ninapokea msamaha, kwa damu ya mwana-kondoo ninapokea rehema juu ya maisha yake, juu ya roho yake, Bwana wa mabwana, juu ya uzima wake. Nami kwa damu ya mwana-kondoo ninafanya vita, vita na kuzimu, vita na nguvu za giza, vita na yule joka, vita na ibilisi aketie kuzimu, kuzimu chini ya bahari. Ninafanya vita na malkia wa mbinguni aketie mbingu ya kwanza na mbingu ya pili, mkuu wa bahari, mkuu wa anga, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, na wote waliotumwa, jini lililotumwa, pepo lililotumwa kumteka Samuel Enos, kwa damu ya mwana-kondoo ninakuhukumu, ninakuamuru, rudisha roho yake, rudisha nafsi yake, rudisha roho yake, rudisha nafsi yake.
Tundu la kuzimu, malango ya kuzimu, Samuel Enos, katika madhabahu hii Bwana ulimwita, nguvu za giza alizokuwa nazo
Yesu amenipa mamlaka, nami ninashuka kwenye ulimwengu wa mauti, nami ninashuka, ninafungua malango ya kuzimu, chini ya bahari, katika magereza, kwa jina la Yesu ninaifungua roho yake popote ilipofungwa, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo ninarudisha ufahamu wake, ninarudisha akili yake kwa jina la Yesu. Ewe pepo, ewe jini uliyemshikilia, ninakuamuru kwa damu ya mwana-kondoo, achia kwa jina la Yesu. Kamba ninakata, minyororo ninaunguza kwa jina la Yesu. Ninatuma malaika Mikaeli, wale makerubi, majeshi ya Bwana, nenda kuzimu, shuka kuzimu, chini ya bahari, kwenye mashimo ya kichawi, kwa damu ya mwana-kondoo, kwenye mashamba ya kuzimu, kwenye mashamba ya kipepo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, ninamuita Samuel, toka kuzimu, njoo kwa jina la Yesu, toka chini ya bahari, njoo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kila kilichokushikilia,
zikaangamia, zikateketezwa. Na sasa Yehova, na sasa Yehova, ninasimama patakatifu pako Bwana.
ninateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malango ya kuzimu sasa, malango ya kuzimu sasa, ninakuamuru,
Inawezekana hakuisikia sauti yako, inawezekana hakuitii sauti yako.
Rudi nami ninaomba usamehe, samehe nafsi yake, samehe kufikiri kwake, samehe Bwana, samehe upungufu
Leo hii, jioni hii, wakati huu, katika madhabahu ya Mungu aliye hai, ninafanya vita na masaa nyota, napiga nduru na wachawi waganga waliotumwa na majini yaliyotumwa kuchukua nafsi, kupita sawa aende kuzimu. Ninararua, ninafuta, ninarejesha kwa mkono wa chuma, kwa mkono wa Bwana, kwa jina la Yesu. Rudi sasa, njoo kwa jina la Yesu. Ninakuamuru kwa damu ya Mwana-Kondoo, njia zinaachiliwa, njia zinaachiliwa, milango inafunguka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yesu anakuita, kimbilia, anakuita, Yesu anakuita, ninatuma malaika watumikia watakaorithi uzima wa milele. Wanakata kamba, wanakata minyororo, wanawasha moto, wanaangusha ngome, wanafungua malango, geti la kwanza, geti la pili, geti la tatu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninatoka sasa, njoo kwa jina la Yesu. Ninatoka sasa, njoo kwa jina la Yesu. Malango ya kuzimu, achia, achia kila anayezuia, ninapiga, ninamwangamiza kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Bwana ameniweka, ameniweka kung'oa, ameniweka kuangamiza. Ninaangamiza silaha zao, silaha zao, achilia mapepo yao kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila ngome zilizomshikilia za harusi, ninazivunja, ninazivunja, madhabahu zao zinaanguka, kuzimu achia, kaburi ziachia, na chini achia, mapepo achia, ninakuamuru kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu,
katika imani yake. Kwa jina la Yesu Kristo ninapokea msamaha kwa damu ya mwana-kondoo, ninapokea rehema juu ya maisha yake, juu ya
Pokea sifa ya Bwana, umetenda, kuzimu imepigwa, majini yamepigwa, wachawi wamepigwa. Bwana achia, achia kwa jina la Yesu. Bwana achia, achia kwa jina la Yesu. Ninamtuma malaika malaika Mikaeli kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ananyosha njia, anambeba sasa, amekwisha gharika madhabahu ya Bwana aliyotwaliwa kuitumikia. Toka sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Achia, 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 achia ibilisi, achia shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaagiza moto, moto wenye kuchoma, moto wenye kuteketeza, moto wenye kuangamiza, ukaangamize kila minyororo, kila minyororo waliokufunga. Tunakuita kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Haleluya, amen. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana awabariki. Na Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, naye ametuma majeshi yake kumwokoa na kumfungua kokote kuzimu, nasi kwa upendo tutapokea. Amina. Imakulata, unaweza kusoma hapa? Anataka kujua kama Yohana unaweza kusoma? Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi naomba tuendelee na mafundisho ya neno la Mungu. Tunaendelea na kitabu cha Kutoka, na jioni ya leo tunaiangalia sura ya 33. Sura ya 33 ya kitabu cha Kutoka. Wiki iliyopita tuliona katika sura ya 32 vile ambavyo Israeli waliasi, nao wakawa wametengeneza ndama ya dhahabu na kuiabudu kama miungu yao. Bwana alikasirikia dhambi hii na akawa amesema atawaangamiza wana wa Israeli na Musa peke yake atasalia, naye atamfanya kuwa taifa. Tuliona namna ambavyo moyo wa Musa ulifanana na moyo wa Yesu Kristo, kwa vile ambavyo Yesu alitoa uhai wake akafa juu ya msalaba kwa ajili ya dhambi yako, kwa ajili ya dhambi zetu, ili kupata ondoleo la hukumu ya dhambi. Na Musa akaomba msamaha kwa ajili ya wana wa Israeli, akaomba rehema cha Mungu, akamwambia niko tayari kuwafidia.
Kwa hivi wana wa Israeli walikuwa kwenye
Maana pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Musa akamwambia, Baba Mungu, niko tayari niuwe, niko tayari kufa, lakini watu hawa wafike Kanaani sawasawa na agano lako na Ibrahimu. Na Bwana akamwambia Musa, roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Akamwambia, enenda sasa ukawaongoze wana wa Israeli wasonge mbele, nami nitajua namna ambavyo nitafanya wakati wakiwa wanaelekea Kanaani. Kwa hivyo Mungu alisikia ombi la Musa, hakuwateketeza kama alivyokuwa amepanga. Lakini hata hivyo hakuondoa hukumu.
malaika aliyekuwa nao,
Hukumu ya Mungu ilikuwa bado iko juu yao.
hakuwa na nguvu.
Na tuliona katika mstari wa 28 na 29 Kutoka 32 ya kwamba watu 3,000 walikufa kuthibitisha ghadhabu ya Mungu juu ya dhambi ya kuabudu miungu. Inawezekana uko hapa jioni ya leo, lakini moyo wako hauko kwa Yesu. Moyo wako uko kwenye mambo mengine ya dunia yanayoonekana. Haujampa Mungu nafasi ya kwanza. Kama Mungu sio nafasi ya kwanza katika maisha yako, maana yake ni kwamba chochote kilicho nafasi ya kwanza, kile ulichokipa nafasi ya kwanza, ndiyo miungu yako.
Kwa hivyo hautatofautiana na wana wa Israeli ambao walitengeneza miungu ama mungu ndama. Baada ya Mungu kukubali ombi la Musa, naye akawaruhusu wana wa Israeli kuendelea na safari, ndipo mstari wa kwanza wa kitabu cha Kutoka sura ya 33
unapoendelea.
Nami kwa ajili ya mafundisho jioni ya leo ninaomba kwanza tusome kifungu cha kwanza ambacho ni mstari wa kwanza hata ule wa sita, na kisha tutaona mambo gani tunayojifunza katika kifungu hiki cha kwanza.
Lakini jambo jingine Mungu hutupima kama
Biblia inasema Kutoka sura ya 33 mstari wa kwanza hata ule wa sita, Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema, nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaingize katika nchi.
hutupima kujua kama tumemfanya kuwa chaguo la kwanza. Kwa hivi hata sasa Mungu anajua kama
Mstari wa 4, watu waliposikia habari hizo mbaya kutoka kwa Bwana wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja, nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalo watenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vya uzuri tangu mlima Horebu na mbele. Amina. Tunaona Musa anapata ruhusa kuendelea na safari pamoja na wana wa Israeli wote. Na Biblia inasema Mungu anafanya hivyo ili kutimiza agano aliloweka na Ibrahim, Isaka na Yakobo, ya kwamba atawapa vizazi ama wana wake urithi wa nchi ya Kanaani, nchi iliyojaa neema, iliyojaa maziwa na asali. Haleluya. Basi tuangalie yale tunayojifunza katika kifungu hiki cha kwanza cha sura ya 33 ya kitabu cha Kutoka.
unampenda unaweza ukatamka maneno yako kama mchungaji wako anaweza kujua
Jambo kuu la kwanza tunalolifunza ni kwamba Mungu anatupenda hata tukitenda dhambi. Hata ukitenda dhambi, Mungu anakupenda
kwa vile ambavyo unajishughulisha na kazi yake, lakini Mungu na Mungu anaweza akakutumia.
bado kuna rehema ukimrudia Mungu. Musa alipoomba rehema, alipoomba msamaha na akawa hata tayari kutoa uhai wake, Mungu alisikia maombi yake, akawaruhusu waendelee na safari, akawaambia amewapa kuirithi nchi ya Kanaani, hata kama wamemtenda dhambi, kwamba watafika nchi ya Kanaani. Akawaruhusu waendelee na safari hata kama wana dhambi. Ni mangapi ambayo tumemtenda dhambi huyu Bwana, hata leo anatupa maisha. Kama ambavyo alipanga kuwateketeza wana wa Israeli, ndivyo ambavyo Bwana anaweza akakatisha maisha yako ama maisha yangu, lakini kwa upendo wake bado anatupa nafasi ya kuendelea kuishi, bado anatupa nafasi ya kufanya kazi, ya kufanya biashara, ya kula na kunywa, ya kuoa na kuolewa. Bado hiyo nafasi tunayo, hata kama sisi ni waongo, hata kama sisi ni wezi, hata kama sisi ni watenda dhambi, hata kama sisi ni walevi, hata kama sisi ni wazinzi, hata kama sisi ni watu wenye shingo ngumu, bado ukilima katika ardhi yako, ardhi inatoa mazao kwa ajili yako. Ukienda ziwani kuvua, unapata samaki. Ukifanya biashara, bado unapata faida. Haleluya. Tunaona ya kwamba Mungu anatupenda. Biblia inasema alipomwambia Musa, ninawaruhusu, anzeni safari sasa, endeleeni mbele. Mungu alimwambia Musa, nitawalinda. Mungu aliweka ulinzi. Alimwambia Musa, nitawaongoza kwa malaika. Amina. Kwa malaika wangu nitawaongoza. Maana yake walitembea katika ulinzi wa Mungu. Leo hii tunaishi katika ulinzi wa Mungu. Ni mangapi ambayo Bwana anatulinda kwayo? Ni yeye anayetuhifadhi. Wapo watu wanaotuwinda kila siku, wanatafuta watumeze. Tunakutana nao, wengine wanatumwa na kuzimu, wanatamani wasituone katika uso wa dunia, lakini yeye Yehova anatulinda hata kama tumemkosa. Kama ni hivyo, ipo sababu ya wewe kupata hiyo neema. Ipo sababu ya wewe kupata hiyo neema ya kwamba kuna kusudi la Mungu katika maisha yako, haujatimiza bado. Mungu anakupa nafasi. Yeye ni Mungu wa nafasi ya pili. Unapoendelea kupata nafasi hii, muulize Bwana, wataka nikufanyie nini? Maana ninauona upendo wako wakati siustahili. Maana nimepokea msamaha wako wakati nilistahili hukumu. Amina. Lakini lipo jambo jingine ambalo tunajifunza. Ninajua itakuwa shida kama nitawasubiri muandike kila kitu, lakini andika tu ile pointi ya kwanza. Maelezo mengine hata Roho Mtakatifu atakufundisha. Amen. Pointi ya pili ni kwamba Mungu anaweza kutuacha. Mungu anaweza kutuacha. Mstari wa 3 unasema hivi: Mungu alimwambia Musa, ondokeni, nitamtuma malaika awalinde, awaongoze, lakini sitakwenda nanyi, sitakuwa kati yenu. Maana yake Mungu amewaacha. Amina. Kwa hivyo Mungu anaweza kukuacha. Na tafsiri ya malaika huyu ambaye alikwenda na wana wa Israeli, maana yake ni kwamba huyu sio malaika wa uungu. Unajua malaika wanaonekana ama wanajifunua kwa ufunuo ama mafunuo matatu. Yupo malaika ambaye anaitwa malaika wa uungu. Huyo hauwezi kumwona katika macho ya nyama. Malaika wa uungu ana chapa ya Yesu Kristo ama ana chapa ya Mungu. Huwezi kumwona. Huyo ndiye aliyemtokea Musa, na Musa akaona kijiti kinawaka, moto unawaka, kijiti kinawaka, lakini akiteketee. Biblia inasema katika Kutoka 3, malaika wa Bwana alimtokea Musa.
Na Musa akaona ni malaika, lakini baadaye akamuona Mungu.
Mbele zake kuingia katika na kumwabudu na kuona tutatamka neno la neno la kujuta, neno la kugeuka, neno
Badala ya kumwita malaika akabadili jina, akamwita Mungu wangu, akamwita Bwana. Huyu ni malaika wa uungu. Ukipata maono ama ndoto na ukapata bahati ya kumwona malaika huyu, utaona chapa za Yesu Kristo, utaona alama,
Je, wataendelea na safari mpaka wafike Kanaani? Watamani mema na
utaona alama za misumari kwenye mikono yake. Akitaka kujithibitisha atakuonyesha. Kwa hivyo huyu ni malaika wa kwanza, anaitwa malaika wa uungu. Lakini malaika wa pili ama muonekano wa malaika wa pili ni wale malaika ambao ni malaika wa vita, makerubi. Huwezi kumwona kerubi. Hawa ni wa vita. Kwa hivyo maombi tuliyokuwa tukifanya hapa ni makerubi ndio wanashuka kuzimu kila sehemu. Ukiwaona hao basi ujue hapatoshi, hautaweza kuwaona katika ulimwengu wa mwili. Lakini malaika anaweza akachukua umbo lolote. Wapo malaika sasa ambao hao wanaweza wakawa hata na umbile la mwanadamu, wakachukua umbo lolote. Kwa hivyo malaika huyu ambaye Mungu anamwambia Musa, nitamtuma malaika aende pamoja naye, sio malaika wa uungu, kwa sababu malaika wa uungu akiwa kati yao, maana yake ni Mungu yuko kati yao. Kwa hivyo ni malaika ambaye unaweza ukamwona kwa macho. Mungu anaweza kukuacha. Unaweza ukawa kanisani lakini hauna Mungu. Unaweza ukawa mchungaji, unaijua Biblia, umesoma theolojia, lakini Mungu alishakuacha. Kwa hivyo utakuwa mchungaji, unalitaja jina la Yesu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa tano, hata 10, lakini Mungu alikwisha kuacha. Na watu watakuita mchungaji na utafanya kazi za kichungaji, lakini hautakuwa na nguvu ya Mungu, kwa sababu Mungu hayuko pale. Mungu anaweza kuacha katika mambo yoyote ya maisha yako. Kumbe Mungu anaweza asitende kazi pamoja na wewe. Na kama Mungu atakuacha, hutaweza kuongoza watu wa Mungu kufanya ama kutenda mapenzi ya Mungu. Utafanya mapenzi ya wanadamu. Watakachokwambia utafuata, hata kama ni dhambi utafuata. Utawapeleka watu mahala ambapo hawatakiwi kwenda. Hautakuwa na kibali cha Mungu. Kwa hivyo wana wa Israeli walikuwa kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu kuna malaika aliyekuwa nao, lakini hawakuwa na nguvu ya Mungu.